Yuboxtv.
Kwanza kabisa naomba utambue tena uwepo wa mstahiki meya wa manispaa ya Ilemela, yeye ambaye amewawakilisha mamea wote na wenye viti wa halmashauri katika wilaya zetu 8 za mkoa wa Mwanza. Mstahiki meya, karibu walau wapungie wananchi mkono. Naomba utambue kuwepo viongozi wanawake mbalimbali, viongozi wanawake mbalimbali. Kila kiongozi, uwe ni kwenye shirika, uwe ni kwenye kikoba, uwe ni kwa wapi, wakiongozwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela. Naomba msimame kwa ujumla wenu. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niseme yafuatayo. La kwanza, kwa niaba ya wanawake wa wilaya Nyamagana na Ilemela, nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wa mkoa na kukushukuru wewe kwa heshima na dhima mliotupatia sisi Nyamagana na Ilemela kuwa wenyeji wa sherehe hizi kimkoa. Asanteni sana na Mungu ndiye atakayewalipa. Kuleta sherehe hizi katika makao makuu ya Mwanza ambako ni Nyamagana na Ilemela, sisi wanawake wa mkoa wa Mwanza tumefarijika sana, na ndio maana mnatuona tuko hapa wengi kabisa, na tangu asubuhi tuko hapa na hatujachoka. Nichukue nafasi hii pia kipekee kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Engineer Robert Gabriel kwa kubali kuwa mgeni wetu, lakini pia kutokana na shughuli mbalimbali zilizomsibu kutokana na shughuli za kitaifa amekutuma wewe Mheshimiwa Katibu Tawala wetu wa mkoa, na wewe umekuja kabisa, tuko na wewe hapa. Naomba tumshangilie mgeni wetu rasmi, Katibu Tawala wa mkoa. Asante sana kwa kujumuika na sisi. Kipekee niungane na wewe kuwapongeza kamati ya maandalizi chini ya uongozi wa kaka yetu afisa maendeleo ya jamii ngazi ya mkoa akishirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali, mashirika ya kivuli na mashirika mengine yote waliotusaidia kufanikisha shughuli hizi. Lakini kipekee niwashukuru wakina mama wenzangu, leo mmeniheshimisha wakina mama na Wanyamagana. Hebu piga kelele kwa mgeni wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla hujaja hapa yalipita maandamano makubwa na kila waliopita hapa walikuwa na jumbe mbalimbali. Hebu akina mama, yale mabango yetu hebu muonyesheni mgeni wetu kama bado yapo, hebu muonyesheni. Naomba niwapongeze sana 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 kwa namna mnavyokuja. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba niungane na wewe kusema kwamba tunapoadhimisha siku ya mwanamke duniani, kwetu sisi Tanzania, sherehe za mwaka huu kwetu sisi tunaziita ni sherehe za kihistoria. Tunaziita ni sherehe za kihistoria kwa sababu gani? Tangu tupate uhuru miaka zaidi ya 60 iliyopita, ni kwa mara ya kwanza tunafanya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani wakati Tanzania tukiongoza na mwanamama ambaye ni Samia Suluhu Hassan. Hebu tupige makofi mengi. Sisi wanawake wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, kidogo tu alafu nikulete. Tunasema sherehe hizi ni za kihistoria kwa sababu tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, aliingia katika kipindi kigumu sana, wakati nchi yetu ikiwa katika wimbi nene. Mama Samia alituvusha katika kipindi hicho cha mapito. Mama Samia tangu wakati huo ameshika madaraka, tunakwenda kuadhimisha mwaka mmoja. Tarehe 19 itakapofika, rais wetu atakuwa ametimiza mwaka mmoja, amekuwa akituongoza vema. Kwenye mkoa wetu wa Mwanza na wilaya yetu ya Nyamagana tumemuona akiendelea kutuletea fedha kwa ajili ya miradi mbalimbali inayokwenda kuwagusa wakina mama. Tunaomba tufikishie salamu zetu kwa mkuu wa mkoa, tunaomba tufikishie salamu zetu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo ujumbe ninaotoa kwenu wakina mama ni kwamba kizazi cha sasa chenye haki na usawa kwa maendeleo ya taifa. Ninaomba niungane na mgeni rasmi kuhamasisha tujitokeze tutakapoenda kuhesabiwa na tuanze kufanya maandalizi ya kuweka nyaraka, ya kuweka kumbukumbu. Na mwisho kabisa nimalizie kwa kumleta mgeni rasmi. Utakaposoma mithali katika Biblia utaona kile ninachoongea. Baada ya maelezo hayo, mgeni wetu rasmi, karibu sasa. Zamu yako uweze kuongea na
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.